Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu hizo, kwanza napenda niungane na walionitangulia kusema hapa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika kongamano la miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana sisi sote tunatambua kwamba muungano ni moja ya tunu muhimu sana za taifa letu. Lakini kwa namna ya pekee tunapokutana asubuhi ya leo, napenda kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na balaa kubwa lilokuwa huko baharini huko, na sasa tuko salama. Hilo jamaa hilo lilokuwa linatanda huko ili lituharibie nyumba limepotea kabisa. Tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nawaomba sana viongozi wetu wa dini na wananchi wote wa Tanzania kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, tuendelee kwa amani na salama na kutuepusha na majanga ya aina yoyote. Nawashukuru pia Watanzania ambao walisikia mahubiri ya viongozi wetu wa dini wakapiga magoti kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kimbunga. Ndugu washiriki, napenda pia niwashukuru wote kwa kufika kwenu kwa wingi kushiriki katika kongamano hili, na ni dhahiri kuwa mmeupa muungano wetu kipaumbele cha juu kama inavyopaswa. Asanteni sana. Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji waliotangulia, tarehe 26 Aprili mwaka 1964 Jamhuri ya Tanganyika chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nafurahi nimemwona kijana wake hapa ndani leo. Naomba usimame wakuone. Asante sana. Lakini pia Jamhuri ya Zanzibar chini ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume ziliingia mkataba wa kuunganisha nchi hizi mbili huru kuwa nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu na urithi mkubwa wa taifa letu, na hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kuuenzi pamoja na kuelimisha umma kuhusu siku hii muhimu katika historia ya taifa letu na umuhimu wake katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika pande zote mbili za muungano. Ndugu washiriki, imekuwa ni utamaduni wetu kuadhimisha sherehe za muungano kitaifa kwa gwaride maalum na burudani katika uwanja mahususi, aidha hapa bara au kule visiwani. Lakini kwa mwaka huu, kutokana na tukio la hivi karibuni ambapo nchi yetu iliondokewa na mmoja wa mashujaa wake, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tuliamua kwamba badala ya sherehe tuadhimishe muungano wetu adhimu kwa kuwa na kongamano hili. Kwa heshima na taadhima, nawaomba tena wote tusimame kwa dakika moja tumkumbuke kiongozi wetu. Roho ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipate rehema kwa Mungu na kupumzika kwa amani.
Asanteni, mketi. Ndugu washiriki, kwa busara za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya uamuzi kwamba mwaka huu tuadhimishe muungano wetu kwa kufanya kongamano, ameagiza kwamba fedha ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya sherehe za muungano mwaka huu basi zitagawanywa kwenda pande zote mbili za muungano, na kila upande utaamua namna ya kutumia hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana kiongozi wetu mkuu kwa maono hayo. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kuwa tangu kuasisiwa kwake muungano wetu umeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, na umeendelea kuwa kati ya vielelezo vikuu vya umoja, udugu na utaifa wetu kama Watanzania. Muungano huu ni wa watu, hivyo ni muungano unaoishi ili kutimiza matakwa na malengo ya wananchi wake. Ni kwa sababu hiyo basi, licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana, zimekuwepo pia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati tofauti na kufanyiwa kazi kwa lengo la kuimarisha muungano. Napenda nisisitize kuwa changamoto hizo hazimaanishi kuwa muungano wetu sio imara au hauna manufaa kwa wananchi, la hasha. Jambo la kufurahisha ni kwamba serikali zetu zimekuwa zikibainisha changamoto hizo na kufanya jitihada za dhati kabisa kwa pamoja kuzipatia ufumbuzi kwa wakati na kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Ninayo furaha kusema hapa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zimefanikiwa kutatua changamoto 15 zilizokuwa zinaukabili muungano wetu kati ya changamoto 25, na jitihada zinaendelea kufanyika ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizobakia. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, sehemu kubwa ya Watanzania walizaliwa baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, na Mheshimiwa Jafo ni mmoja wa vijana waliozaliwa baada ya muungano. Na kwa sasa kwa kweli vijana wengi ndiyo kundi kubwa la jamii iliyopo hapa nchini kwetu, na ni kwa kutambua wingi huo ndiyo maana jitihada zinafanyika ili kukuza uelewa na ufahamu wa historia na matukio muhimu ya taifa letu kwa hilo kundi kubwa la jamii yetu. Kongamano hili la miaka 57 ya Muungano linafanyika mahususi kukuza uelewa na ufahamu wa jamii yetu kuhusu muungano, lakini pamoja na kuenzi mambo yote muhimu waliofanya waasisi wa taifa letu, ikiwemo kujenga uzalendo kupitia dhana ya muungano na kuyatambua mafanikio yote yaliyopatikana kutokana na muungano huu katika nyanja mbalimbali. Aidha, ni jambo la busara kuwaenzi waasisi wa taifa letu na muungano wetu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kwa misingi imara waliotujengea ambayo imeendelea kuwa nguzo ya kuimarisha umoja, amani na utulivu, lakini pia katika kujenga uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, ninaomba mniruhusu nitoe pongezi za dhati kwa makundi machache. Kwanza kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, Lakini pia Mheshimiwa Dr. Khalid Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, kwa pamoja na watumishi wao walio chini yao, kwa kuandaa kongamano hili ambalo limejumuisha watu mbalimbali kutoka bara na visiwani, na kwa kuzingatia jinsia, umri na itikadi tofauti za kisiasa. Kusema kweli, nimefurahi sana kumuona pacha wangu Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, waziri wetu wa Katiba na Sheria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kaka yangu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, wakiwa pamoja kwenye orodha ya watoa mada leo hii. Lakini napenda pia niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini. Nikiri kwamba leo asubuhi nilishangaa kidogo kwamba wakati wa ibada ya asubuhi viongozi wetu wa dini wameombea kongamano hili, wameombea umoja na amani katika nchi yetu. Kwa kweli kazi inayofanywa na ile Tume ya Haki na Amani ya viongozi wa dini wanastahili pongezi ya pekee. Lakini pia niendelee kuwapongeza waandaaji wa hili kongamano ambao wametuletea watoa mada nguli kabisa, lakini pia wachangiaji mahiri wa mada zitakazowasilishwa na kujadiliwa katika kongamano hili. Nikimuona Mama Mongella hapa, najua mambo yatakuwa safi kabisa. Nimefurahi kuona kwamba uteuzi wa wazungumzaji hawa umezingatia uzoefu wao kutokana na utumishi wao wa muda mrefu katika masuala yanayohusu muungano, pamoja na maprofesa na wahadhiri kutoka vyuo vikuu na wananchi mbalimbali ambao wamebobea katika taaluma za masuala ya siasa, diplomasia na uchumi. Na hivyo ni matumaini yangu kuwa tutatumia fursa hii adimu na adhimu kuchambua masuala muhimu ya historia ya muungano pamoja na mafanikio yaliyopatikana kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni katika kipindi chote cha miaka 57 ya uhai wa muungano. Wito wangu ni kwamba elimu itakayopatikana kutokana na kongamano hili iwe chachu ya kuendelea kuuheshimu, kuulinda na kuuenzi muungano wetu kwa maslahi mapana ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa taifa letu na ustawi wa watu wake. Aidha, ni rai yangu kwa Watanzania wote wa bara na visiwani kuwa kamwe tusibeze mafanikio yaliyofikiwa katika hii miaka 57 ya muungano. Maana zipo faida nyingi ambazo zinaonekana wazi, lakini zipo zile zisizoonekana moja kwa moja, lakini zinaufanya muungano wetu uendelee kuimarika na kushamiri. Na miongoni mwa faida hizo ambazo zitajadiliwa kwa undani katika kongamano hili ni pamoja na kuimarika kwa udugu wa damu miongoni mwa wananchi. Najua tumeoleana sana pande zote mbili za muungano. Na mimi niseme tu ninong'one hapa kwamba baba yangu mkubwa amezikwa Zanzibar. Kwa hiyo najua wako ndugu zangu kule Kitope. Lakini pia muungano wetu umepelekea kudumu kwa umoja na mshikamano wa kitaifa, kuimarika kwa ulinzi na usalama, kukua na kuimarika kwa biashara na shughuli nyingine za kiuchumi, na fursa ya kutumia rasilimali zilizopo kwa pamoja ikiwemo ardhi, lakini pia rasilimali bahari. Ndugu washiriki, kwa namna na umuhimu wa pekee, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zimeweka suala la kuimarisha muungano kuwa ni moja ya vipaumbele vyake, na hivyo serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kwa pamoja kuhuisha na kudumisha muungano wetu. Mtatambua kwamba kuweka swala la muungano chini ya usimamizi wa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni uamuzi ulifanyika kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba muungano wetu daima unakuwa unalindwa kama mboni ya jicho. Ndugu washiriki na Watanzania wenzangu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa ofisi yangu ndiyo inayoratibu masuala ya muungano, napenda tena nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini kushika nafasi hii muhimu sana ya kuwatumikia Watanzania wote. Na naomba nimwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wenzangu kuwa nitashirikiana kwa karibu na viongozi wa serikali zote mbili na wananchi wa pande zote mbili kuhakikisha kwamba muungano wetu unaendelea kuwa imara zaidi na zaidi na kuhakikisha changamoto zilizobaki zinapatiwa ufumbuzi. Katika kipindi changu kama makamu wa rais wa nchi yetu, sitakubali kabisa wanaochezea muungano wetu adhimu. Kuna baadhi ya mambo huwa watu wanasema mimi ni mpole, lakini kuna vitu wanasema mimi sio mpole. Nilishasema wale wabadhirifu wa mali za umma, hapana, mimi sio mpole. Sasa naongeza na lingine, watakaojaribu kuchezea muungano, basi hapo sitakuwa mpole. Ndugu washiriki, mwisho naomba kuwashukuru na kuwapongeza ninyi nyote kwa mara nyingine kwa kutenga muda wenu na kuja kushiriki katika kongamano hili. Ninatamani kuendelea kuwa nanyi hapa, na hasa ninapoangalia mama zangu nguli kabisa katika eneo hili, lakini pia viongozi wengine waliopo hapa. Ninatamani kwa kweli nikae hapa nifuatilie kongamano hili, lakini yako mambo mengine pia ambayo yanahitaji uwepo wangu katika kuitumikia nchi yetu. Lakini nimekwisha muagiza Mheshimiwa Jafo anipatie taarifa nzuri na ya kina ya kongamano hili na mapendekezo yake, ili niyafanyie kazi kwa kushirikiana na wenzangu kule Zanzibar katika kuimarisha utekelezaji wa masuala ya muungano. Ndugu washiriki, baada ya maneno haya sasa napenda kutamka kuwa kongamano la miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar limefunguliwa rasmi, na naomba niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.